Tabaraka wa taala anamaliza kwa kusema ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Allah anasema ulaika, analeta ishara hiyo ya kuonyesha ithbati, ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Ameleta kilima cha haqa, ukweli. Alhaqu huwa Allah, Mwenyezi Mungu ndiyo haki. Tazama kule katika Al-Isra, Mwenyezi Mungu anapotuambia wa bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazal, na kwa haki Allah ameteremsha. Analeta mukabala huo, wa bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazal, kwamba alhaqu huwa Allah, na haki nyingine ni Qur'ani. Qur'ani kazi yake ni kusimamia katika haki, lakini pia Qur'ani kazi yake ni kupinga batil, na Qur'ani kazi yake ni kukuelekeza katika uhalali na kukukataza katika uharamu. Na ndiyo mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili upate ladha ya imani. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rudi katika Qur'ani yako, rudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona kipi ambacho unachokifanya, utaona ipi faida ambayo unaoipata. Nimtazame Sayyidina Uthman ibn Affan. Nani Sayyidina Uthman ibn Affan? Ndio yule ambaye aliyepewa mabinti wawili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama, mtu huyu anapewa watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthmani anapewa watoto wa Mtume, na Mtume anamwambia lau kama ningekuwa na mwingine ningekupa ya Uthmani. Unajua nini Uthmani alikuwa nayo? Uthmani alikuwa na ladha ya imani. Sayyidina Uthmani alikuwa na ladha ya imani, na ukiwatazama uzuri, yule ambaye aliyokuwa akiitambua uzuri Qur'ani ni Sayyidina Uthmani ibn Affan. Qur'ani ilimuathiri, lakini mtu huyo alikuwa tajiri, alikuwa anakopa. Wakati mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwita na kumwambia Uthmani, inatakiwa twende, unatoa nini? Uthmani akimuuliza Mtume, nimekupa. Anamuuliza yeye, anatoa tu, anatoa kwa ajili ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tazama Uthmani, Mungu alimpa nini? Alimpa ziada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ladha ya imani aliyoiona kwa Uthmani ibn Affan, Mtume akamwambia, nakukabidhi watoto wangu, najua mtoto wangu atatulia akiwa na wewe Sayyidina Uthmani. Lakini Uthmani huyu ndio yule aliyopitia kwa Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Watu Sayyidina Abu Bakar aliyewashawishi kuingia katika Uislamu alikuwa ni Sayyidina Uthman, kwa sababu alikuwa ni tajiri mwenzie. Ndugu zangu, ladha yetu ya imani ifungamane na matendo mazuri, ifungamane na matendo mazuri, lakini pia ifungamane na kutoa. Na ndio maana Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tena, alladhina yuqimuna as-sala wa mimma razaqnahum yunfiqun, ni wale ambao wanasali, ni wale ambao wanasali sala tano. Lakini ndugu yangu, nikuulize swali mimi na wewe, yawezekana unasali sala tano, alhamdulillah, lakini wewe ndio fitna nambari moja katika kumfitini Muislamu mwenzio, lakini wewe ndio nambari moja kumfanyia madhara Muislamu mwenzio baada hujasali. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, tena ala almu'minina, Mwenyezi Mungu anaitumia ala almu'minina, ni juu ya waumini. Maana yake muumini ndio ambaye amepewa sala hiyo. Muumini sala hiyo akiikamata uzuri, swala itamuongoza. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakukataza na machafu na maovu. Inakuwaje tena unatenda maovu? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, lau kama mtu atasali sala tano, kila sala akiingia, maana yake ule udhu kujisafisha, mtu huyu anajisafisha uzuri, hatakuwa na makosa. Lakini hebu tazama ndugu yangu, hebu yatazame maisha yako katika ladha ya kumjua Mola wako, ladha ya kuwa na imani. Mnafanya biashara, Muislamu anafanya duka hili na Muislamu anafanya duka hili, lakini hawa hawasemi, hawa hawazungumzi. Na inawezekana Juma wanasali, na inawezekana wanasali sala tano. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatuwezi kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hauwezi kuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muumini mwenye ladha ya imani alitambua kuona thamani ya muumini mwenzie, ndio maana alimhurumia, ndio maana alimuona ana nafasi kubwa. Lakini pia watu wa mimma razaqnahum yunfiqun, kile ambacho Allah amewaruzuku wanakitoa. Na Bado hujawa na ladha ya imani, bado hujakuwa na ladha ya imani. Mtazame Abubakari huyu alimtoa Sayyidina Bilal ibn Rabaha, Bilali ambaye Mswahili kama mimi na wewe, alimtoa na kutoa mali yake. Inakuwaje wewe unaangalia kwa sharafu? Tazama mtu mwenye takwa, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtu mbora sana mbele ya Allah ni yule atqakum, mwenye ucha Mungu. Na ukiwa mcha Mungu maana yake umetoka katika daraja ya kuwa na imani. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio waumini wa kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakueleza na kukuonyesha. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mimi na wewe, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu azizidishe imani zetu, lakini tutende matendo mazuri, tusije tukaporomoka na kudondoka. Mshairi mmoja alisema, fakam min abdin yaqumu maqama hurrin wa kam hurrin yaqumu maqama abdin, akileta kam kwa maana ya khabaria. Wangapi katika wale ambao walikuwa watu, alikuwa mtumwa akaja kuwa huru, na yupi yule ambaye alikuwa leo hii mtu, kwa maana mtu yuko huru alafu anakuja kuwa mtumwa. Ikumbuke Fathi Makka, ikumbuke Fathi Makka, Abu Sufiani alikuwa mtu katika mtu, lakini siku ile alikuwa ni kitu kidogo, hakina nafasi. Wakina Bilal ibn Rabah ambao walikuwa watumwa ndio walipata sharafu kwa sababu walikuwa muumini, walikuwa na imani ya kweli kweli. Hawa ndio wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ladha ya imani ifungamane na kutenda matendo mazuri. Tukitenda matendo mazuri ya kuzidisha, lakini pia tuhurumiane, lakini pia tusaidiane pasina kutazamana huyu ni nani na yule nani. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala